Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amekagua eneo la mradi wa ujenzi wa makazi ya watu pamoja na majumba ya kibiashara na viwanda katika eneo la Fumba, wilaya Magharibi, mkoa wa Mjini Magharibi, visiwani Zanzibar, ujenzi unaofadhiliwa na mwenyekiti wa makampuni ya Bakhresa Said Salum Bakhresa. Haji Bwegege anafafanua zaidi.
Akiwasili wilayani hapa katika eneo la Fumba, Dr. Shein alikaribishwa na wenyeji wake akiwemo Said Salim Bakhresa. Baada ya itifaki kuzingatiwa, Said Salim Bakhresa akatoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais.
Tunafanya kazi usiku na mchana, hatupumziki kwa sababu hii ndiyo hatua yetu ya kwanza. Na sasa tumeanza kwenda katika mambo ya kuplani. Sasa naona majumba yatavyojengwa, namna kuwatafuta wajenzi, namna vibali, namna mashirikiano yote baina ya serikali na sisi. Kwa hivyo tunakwenda vizuri, hatujakwama popote, tunaendelea vizuri, tunashirikiana vizuri. Ndio maana ukaona hali hii iko hivi sasa hivi. Tunasonga mbele na majenzi kule tunakuahidi kuanzia Disemba utaona majenzi yanaanza kusimama, majumba yanaanza kusimama upande wa baharini kule ambapo tutaanza mwanzo. Kwa hivyo na barabara zote zitakuwa tayari within maybe next year mwanzoni au katikati, itategemea hali ilivyo. Lakini tunataka kujitahidi hapa, baada ya mwaka mmoja watu wanazungumzia kitu kingine Fumba. Lakini tutahitaji sana serikali tusimamie vizuri baina sisi na wananchi, ili tuelewane vizuri, tusiende huyu anavuta huku, huyu anavuta huku. Tuende kitu kwa faida yetu sote, si kwa faida ya mtu mmoja. Serikali ndio mwenyewe hapa. Kwa hivyo naomba hiyo serikali mjitahidi sana kutusaidia kusimamia hili jambo.
Dr. Shein alipata nafasi ya kutembezwa katika eneo la mradi huo mkubwa hapa Zanzibar ambao unatarajiwa kuanza rasmi Januari hapo mwakani. Mradi huu ambao utabadilisha kabisa picha ya eneo hili la Fumba unategemewa kugharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 100 katika awamu ya kwanza, na hadi kukamilika kwake utagharimu dola za Marekani milioni 500. Baada ya Rais Shein kutembezwa katika eneo hili la mradi lenye ukubwa wa hekta 700, akatoa neno kwa wanahabari kuutangaza mradi huu ili ufahamike zaidi na kukaribisha wawekezaji kuja Zanzibar katika kuwekeza katika sekta mbalimbali.
Leo mmekuja mshaona, pigeni picha, tengenezeni vipindi, elezeni. Wapo idara ya private office ya Ikulu wana habari nyingi, ZRB wapo. Kaeni mshirikiane, mwatangaze haya, wananchi wajue, watu wa nje wasikie, kwenye mitandao mweke, msiweke yale mengine tu.
Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Haji Bwegege, Azam News.